Najua unapenda nini. Ndio maana nikuchomea.
Kama hivyo.
Fanya vitu kama hivi. Najua vizuri sana.
Of course yes, napenda.
Hapo
Napenda ndio.
Sasa kuchanganya ni kukatai. Eh. Bei.
Mm?
Vipi?
Ah ah. Niko sawa. Usijali.
Nakujua vizuri. Uko sawa? Kweli?
Baby. Kwa leo nataka nikwambie. Unajua siku mbili hizi sijajielewa. Nilikuwa najisikia kichefuchefu, mara nasikia uvivu uvivu. Nikaenda kupima.
Uka?
Nikaenda kupima. Mimi ni mjamzito. Unakaribia kuitwa baba. Kwa hiyo ujiandae.
Unajua usinitanie.
Sasa nakutania jamani.
Serious?
Kweli.
Kweli?
Mm.
Wow.
Unakaribia kuitwa baba. Hongera.
Karibu sana.
Nashukuru sana mzee.
Naam, karibu sana.
Asante sana. Nimekaribia.
Hapa mimi ndio nyumbani kwangu, na huyu mimi ndio binti yangu, mimi ndio baba yake mzazi.
Na
Nimemsamehe yeye pamoja na wewe kutokana na hayo yaliyotokea mwanzo, kwa kuwa najua binadamu si wakamilifu, ila ninachoomba sasa hivi, baada ya makosa, basi turudi katika njia inayofaa.
asante.
Karibu sana. Kinachofuata sasa hivi ni kukaribishe ukamilishe taratibu. Hapa ndio nyumbani kwetu, ingawa ndiko pako porini. We binti,
Be.
naona umefurahi leo.
Sana tu baba.
Unajua nitakutandika makofi.
Kwanza nilikuwa natetemeka.
Na ndio maana hata mwenzio mlivyokuja wote akawa na wasiwasi. Sasa uko vizuri kidogo,
Na sasa nina amani mzee wangu.
una amani eh?
Naam.
Asante sana, karibu sana. Haya, nenda kamwandalie chochote ndani kinachopatikana huko, ila
Asante sana.
Sawa baba.
akaangalie kuni zipo nyuma huko.
Sawa, nitaenda kuchukua naunga nichume zile mbaazi. Naona zimekoma.
Eh, wewe tena mwanangu unakumbukia enzi yako.
Nimezimisi baba.
Haya mwana.
Katoto kangu bibi haka
Eh, sinaona.
kanatusumbua sana usiku.
Ndio.
Mara nyingi kwa kweli hatuwezi kumaliza hata wiki 2 mtoto hajaugua, hatujampeleka hospitalini. Yaani sisi na maduka ya madawa, ni sisi na vituo vya afya.
Ndio.
Kwa kweli hili jambo limekuwa too much bibi.
Ndio.
Tumeona hebu ngoja tumtembelee.
Mkaone, maana sisi tumekuwa ndo tunaitwa ndo mizimu, mkaone mizimu yenu inasemaje?
Na Gaspar, kamsalimie bibi kwanza.
Ndio, haya. Gaspar, njoo, njoo baba, njoo. Njoo babangu, njoo.
Yaani bibi, yaani unaweza mwezi mmoja tukaenda hata mara tatu hospitali.
Ndio.
Alafu sasa hata tunachoambiwa kule akieleweki, lakini mtoto anaumwa tu. Na mwenyewe mama yake nimechanganyikiwa.
Sawa jamani. Gaspar haumi chochote.
Sasa shida itakuwa nini bibi?
Wewe unajua tatizo la huyu mtoto.
Bibi, mimi sijui chochote.
Unadhani ningekuwa unajua tungefika hapa bibi? Mi sijui chochote, yani sijui shida nini iliyompata mwanangu.
Unasikia? Gaspar hawezi kuacha kuumwa tatizo. Gaspar sio damu yetu.
Lakini
Lakini
ni mtoto wa mume wangu.
Sio kweli. Sema ukweli.
Mama Gaspar, tell me truth. Hebu jaribu kuzungumza ukweli. Anachosema bibi ni kweli?
Namaanisha
Serious, tell me. Unajua bibi, hii ni issue ya, unajua issue ya kifamilia hii. Lazima tumalize.
Hapa hamjaja kufanya ugomvi. Hapa hamjaja kufanya ugomvi. Mkitaka maugomvi mngefanya huko. Hapa tunataka ufumbuzi. Mama Gaspar atuambie mtoto wa nani? Huo ndio ufumbuzi. Baada hapo ndio tutajua la kufanya. Mtoto wa nani huyu? Huyu ni baba yake? Sema ukweli. Huyu ni baba yake?
Kweli sio mtoto wake.
Hilo ndo tatizo la mtoto. Hilo ndo tatizo. Mtoto sio damu yetu baba. Unasimama ili ufanyeje? Unasimama ili uende wapi? Kaa chini, kaa chini. Hebu kaa chini. Hebu kaa chini. Na leo kweli ndio huu.
Yaani ninachotaka kujua, yaani kwa nini alidanganya? Ninachotaka kujua ni kwa nini alidanganya? Kwa nini ulidanganya?
Wewe, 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 wewe.
Akiniambia kweli.
Unataka nini?
Naomba unisamehe mume wangu.
Unataka ugomvi? Unataka ugomvi? Nakuuliza, unataka ugomvi?
Sio rahisi hivyo,
Unataka ugomvi na kuuliza? Sasa kwani usisikilize kwanza? Msamehe mke wako, msamehe.
Niliona unanifaa kwangu, na nilikuwa nimeshachoka kudanganywa na wanaume.
Msamehe, msamehe.
Nilivyokuwa nilikuwa tayari ni mjamzito.
Ni kweli.
Na pia nilijua una nia na mimi na ulionyesha ya kwamba unanipenda. Nikaona tu ile mimba nikumilikishe wewe.